Kwa ajili ya mazishi aliyekuwa bingwa wa Olimpiki Rebecca Cheptegei yakiendelea, serikali kupitia Wizara ya Jinsia imezuru nyumbani kwa mwenda zake katika eneo la Kinyoro, kaunti ya Trans Nzoia, na kuahidi familia hiyo msaada wake kupitia hatua za kupata haki.
Siku chache baada ya mwanariadha huyo kuaga dunia katika hospitali kuu ya rufaa ya Eldoret kutokana na madhara makubwa ya asilimia 80 ya moto mwilini mwake, Cheptegei anazidi kuombolezwa humu nchini licha ya kuwa mwanariadha wa taifa jirani la Uganda. Akizungumza alipoitembelea familia ya bingwa huyo, mwakilishi wa katibu katika Wizara ya Jinsia Rachel Kamweru amesema serikali imejitolea kushirikiana na familia ili kuhakikisha wanapata haki, ikizingatiwa mshukiwa ambaye ni mpenziwe bado yupo hospitalini.
And so it's unfortunate, and this needs to be looked at. It's a sad affair, even for us to be here. It's a sad affair. This is not the first time, and this is coming out because it's a high profile, you might say high profile case. There are others that are not reported to, but as a ministry and as a State Department, we are keen on gender-based violence. Keeping in mind, currently we are doing a review on the National Policy Prevention on GVB 2014, which is being reviewed.
Awali familia hiyo imekuwa ikilaumu asasi za usalama na uchunguzi kwa kile wanachodai ilikosa kumakinika katika kutoa ulinzi kwa marehemu.
Sasa mimi na nikiona kabisa ndani mtoto yangu akufe, serikali wangechukua mkondo yao kufuata sheria mzuri, mtoto huyu hangekufa, kwa sababu ilionyeshwa dalili kitambo. Sasa kama amekata simu mara ya kwanza, ya pili ndio huyu amefuata mtoto mpaka Uganda. Walifuata Uganda mara mbili. Ya kwanza alifuata mpaka kwa kamu usiku, basi akarudi. Sasa ya pili ndio hii, sasa ya tatu ndio hii, amemaliza mtoto. Saa hii naomba kweli kabisa ifanyike, kwa sababu ni uchungu, ni uchungu, uchungu kabisa.
Aidha, wizara hiyo imeapa kuandaa warsha ya mafunzo kwa wanariadha wote nchini ili kuwaandaa vyema katika udhibiti wa mizozo ambayo mara kadhaa imepelekea baadhi yao kupoteza maisha.
We need to come and have a conversation, and more so in E10, and when we are doing the review, E10 would be a good place to start with, so that when we are doing this review, more things are being added. And remember, with gender-based violence and domestic, and also with domestic violence, the State Department has a mandate under the Presidential Executive Order number 2 regarding us setting out safe houses and protection centers, because that's where even these children would go and stay until this matter is sorted on. You realize when we got into the house, they were scared. Who are these coming? So if we have this holistic approach, it would be better. But for us, this, for me, is a national disaster. Gender-based violence, domestic violence should be taken as a national disaster. This is, remember, human life is sacred.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.